Napenda kutumia nafasi hii kwa niaba ya Taasisi ya Wahandisi Tanzania kushukuru na kutoa pongezi kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi mahiri na shirikishi katika kutekeleza kauli yake ama kauli yetu ambayo tunasema kwamba kazi iendelee. Sote tunaona kasi katika kujenga na kuendeleza miradi ya maendeleo nchini inavyokwenda na msisitizo wa mazingira rafiki ya kuvutia uwekezaji. Pia tunakushukuru kwa jitihada zinazoendelea za kuweza kuongeza kiwango cha ushiriki wa wazao local content katika miradi ama kazi mbalimbali ya kimkakati ama ya maendeleo. Ni jambo ambalo kwa kiasi kikubwa litafungua fursa za kazi za maendeleo kwa wahandisi na mafundi wote nchini.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari kwa kibali cha Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Fedha, thamani ya miradi ilikuwa mradi kama ni chini ya bilioni 10, huo ni kwa ajili ya wakandarasi wazawa. Lakini sasa hivi tumebadilisha hiyo kanuni. Sasa hivi thamani ya mradi ambao hauzidi bilioni 50 unaenda kwa wakandarasi wazawa, na mkandarasi wa nje hawezi kushiriki kwa sababu atakuwa hana kigezo kwa mujibu wa kanuni hiyo. Na jambo hili limeleta mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya ujenzi, wadau hao wakiwa ni mashahidi. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumelegeza masharti ya TANROADS kwenye manunuzi. Vile vigezo vya performance security, performance guarantee vyote tumevilegeza ili kanuni hii ambayo imerekebishwa ya kutoa thamani ya mradi kutoka bilioni 10 kwenda bilioni 50 iendane na masharti rafiki chini ya TANROADS kwa wakandarasi wazawa kuweza kushiriki katika sekta ya ujenzi, na tayari hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu linafanyika. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulikuwa kuna utegemezi mkubwa sana wa consulting firms kutoka nje. Tukianza na TECU ambayo iko chini ya TANROADS, tayari tumefanya mabadiliko miradi mingi sasa hivi ambayo sio mikubwa sana, tuseme chini ya kilomita 50, tumeona TECU inasimamia vizuri kama wale consulting firms wa nje ambao ni wazuri. TECU inasimamia kwa ubora na viwango vile vile. Kwa hiyo kazi kubwa sasa hivi TECU ndio inasimamia kwenye miradi ya barabara badala ya kutegemea utegemezi wa kampuni kutoka nje. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kadiri TECU inavyopata kazi ndivyo vijana hawa wahandisi wanapata fursa ya kuajiriwa na TECU ili kuweza kusimamia hiyo miradi ya barabara pamoja na madaraja.
Bodi ya Usajili wa Wahandisi na taasisi stahiki, simamieni maadili haya ya kihandisi na makampuni ya kihandisi kwa mujibu wa sheria zilizopo. Kuweni na maadili ya kihandisi ili taifa hili liwe kimbilio pia na mataifa mengine kuja kuwachukua wahandisi kutoka hapa kwetu. Wahandisi wote nchini, hakikisheni kuwa mnazingatia miiko na maadili ya taaluma yenu. Lengo hapa ni kulinda hadhi ya uhandisi. Popote mnapofanya kazi yenu, swala viwango lizingatiwe. Popote ambako mnapofanya kazi zenu, ubora wa kazi mnaoifanya lazima muizingatie. Lakini wakati wote mhakikishe kwamba swala thamani mnalipa nafasi, ili tusiwakatishe tamaa hata wanaotaka kuweka miradi kwetu. Na nirejee tena kufurahi kwa kauli ya Mheshimiwa Waziri alipokuwa anazungumzia TANROADS kwamba yeye imeshaanza kurekebisha. Tunahitaji taasisi nyingine zote ambazo ni wadau wa wahandisi zifanye marekebisho ya maeneo yao haya yaweze kufikiwa. Tunahitaji haya jitokeze ili sisi tuone manufaa ya kuwa na wahandisi wetu. Ndugu wahandisi, sote tunatambua kwamba wapo wachache katika taaluma yetu ya uhandisi ambao wanaichafua kwa kufanya matendo ambayo ni kinyume na taaluma, lakini pia ni kinyume na maadili. Matendo hayo ni pamoja na wakati mwingine wengine wanapokea rushwa, Kudai rushwa, ubadhilifu na ukosefu wa weledi wa taaluma hii. Hii si tu kwamba inachafua taaluma ya uhandisi, bali pia inaharibu taswira ya nchi. Sisi tunaamini wahandisi ni watu waaminifu, lakini pia taaluma yenu ni taaluma ambayo ina heshima duniani, si tu Tanzania. Kwa hiyo tunatarajia haya tunayosema hapa yatakwenda pia kuonekana kwenye utendaji wenu wa kila siku. Hakikisheni mnafanya uhandisi unaozingatia swala la kuimarisha mazingira na uhifadhi wa mazingira na maendeleo endelevu, na kuhakikisha kuwa miradi yenu au miradi yetu tunayojenga ichangie pia katika kulinda na kudumisha mazingira yaliyopo. Nataka niwaambie jambo moja. Tukitembelea miradi inayojengwa hapa, chukua jengo linajengwa hapa, huwezi kutembea mita 10 kutoka jengo hilo. Kokoto zimesambaa, mchanga, misumari. Lakini wenzetu huko mbona tunapita uvunguni huku juu wanajenga? Ni kwa nini? Ni nini hicho? Ujenzi uko hapa, lakini jirani uko kwa smart, unaweza kupita kuzuri. Lakini sisi tunajenga pembeni, huwezi kupita, lazima urukeruke viunzi. Mbao zimelala, nyingine imekwenda huku, nyingine huku. Ni kwa nini? Hebu sasa wahandisi, tuhakikishe tunapojenga miradi yetu tuzingatie uendelevu na ulinzi wa mazingira yaliyopo, na tuendeleze mazingira hayo.